There was no casualty, there was no one who was hurt in the water pen yesterday night. But I want to ask our leaders to act swiftly on this road. This is a A1 road that is connecting us from Isebania, Migori to Nairobi. This is a busy road, and as we know, A1 road is a very busy road. What's happening right now, it's unimaginable because like all the residents of Suna West cannot come to Suna East because the road is impassable. This thing happened like on February, and by that time they told us that they are going to put money in supplementary. And from there we all know that the budget was read on June this year, on July, on June this year. And we heard through our CS that that bridge, they allocate 124 million for that bridge. We honestly requesting the government to let us have the contractor on site because the situation here is so pathetic. We can't live in this situation for even for the next 1 month.
Na sisi kama wafanyibiashara hapa imeleta changamoto sana juu watu wamesanyika hapo, hata kupita inakuwa shida sana. Biashara tena imefanya biashara imerudi chini katika hii sub county ya Suna West na Suna East. Sasa sisi kama wakaji na wafanyikazi wa Migori County tulikuwa tunawahimiza viongozi wenye wanahusika na hiyo mambo ya daraja waangalie jinsi ya kufanya ili biashara yetu iendelee vizuri, ili kila kitu iendelee venye ilikuwa inaendelea.
Kwa sababu hiyo daraja yenyewe ukiangalia haina shida, shida ni venye ilires, penye ilires. So hapo ndio kuna shida, kwa sababu zile mawe za chini wale vijana walikatakata wakapeleka scrap. So hiyo ndio imeleta shida hapo chini, kwa sababu inayumbayumba, ikipata maji ikikuja inaichapa, load ikikuja inaichapa. So unakuta zile mawe zinayeyuka, alafu zinapata shida kidogo. So tungeomba wananchi kwamba watulie, kwa sababu hii kitu pia lazima itafutwe solution.
Anguka saa hii ni kama miezi 7. Serikali itenga pesa karibu milioni 124, ambapo mpaka hivi sasa hatujaona mazao ya hii pesa ambayo walitenga. Walisema watatengeneza daraja, mpaka saa hii hatujaona daraja ikitengenezwa. Saa hii daraja ilibomoka. Hii imedhuru mambo ya biashara na sasa unaona hata saa hii watu wa bodaboda, tuseme bodaboda, hata magari hatuwezi pita kwenda ng'ambo ile, inatubidi tuzunguke, na kuzunguka ni pesa mingi, ambapo ukiambia customer hawezi kubali, itawabidi wapande gari na 50 bob, ambapo hawawezi panda sasa pikipiki. Hapo sasa kama wana transport, sekta ya transport tumeumia sana. Inaonekana hatutafanya kazi sasa.